Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Na huku naye nyama kwenda zake. Unaona bwana.
Mm.
Kaenda pale Bunju kaingia mle ndani, ule mzigo tumeshika huku nailoni na kule nailoni zimefu.
Mfumo.
Kabeba, lakini mimi nilipobeba ule pale pale hisia zangu zikaniambia huyu mtu.
Mm.
Huyu mtu huyu sio mbwa wala sio nini, huyu mtu. Bunju yuko mbele, mimi niko nyuma. Kenda mpaka pale kwenye shimo, Bunju kaingia ndani, ule Ngulego kakaa kule analinda gari.
Yeah.
Bunju kuteremka, mimi nikamshikisha chini, nikamweka pale kwenye simenti, nikamwambia Bunju, huyu mtu najua. Bunju anambia manikadi yule, anambia huyu mtu. Bunju amini kama yule mtu, nikamwambia sasa ngoja nikuonyeshe kama huyu mtu.
Mtu
Nikachukua ile nailoni nikafungua, nikamwambia kwanza wote tuangalie sijakuwa ndugu yetu. Nikafungua ile nailoni, kufungua yote ile nailoni ile. Nikakunja, nikakunja, nikakunja kile kichwa kikachomoka, kile kichwa cha mtu.
kutoka.
Nikamwambia Bunju, umeamini kama huyu mtu? Tunamuona. Bunju jua ujanja wake brother, namuona anatetemeka, naambia umeona mtu huyu?
Eh?
Naambia mtu kama ningekuwa na simu ningempiga pi, lakini hatuna simu. Kamgeuza tena hivi, kamwangalia, sijakuwa mtu ambaye tunamjua.
Namjua.
Kageuza tena hivi, kamwangalia vizuri, lakini tulipomwangalia vizuri tukajua huyu ni ndugu yao wale wa Nigeria.
Mm.
Kaambia Bunju, namuona huyu mtu, hebu tumwangalie, labda ana majeraha kwenye mwili. Ile nailoni nikalichana lote ile nailoni, yani pale juu kalifunua hivi. Kumwangalia yule jamaa kavishwa suti vizuri, au sio bwana?
Mm.
Miguuni huko na viatu.
Mm.
Unaona msefu.
Mm.
Nikafungua simu za hapo kuangalia pengine amelishwa unga, au sio bwana?
Mm.
Watu wakampasua ule unga wakachukua, au sio bwana?
Mzigo.
Kufunua huku yuko fresh.
Fresh.
Alafu mbichi tu, maana sijui labda inawezekana wale mkaba wakachukua mela yake. Unaona bwana?
Mm.
Nikamwambia umeona huyu? Nikamwambia mtu, nikamwambia nikadole funga. Funga ndugu yangu. Nikafunga. Beba nikafunga, nikamfunga tena vizuri tu. Nikamwambia Allahu Akbar ndugu yangu. Nikamweka kwenye ule mfereji. Sasa kutokana na yale sima nailoni hayajai maji, anaenda.
Mm.
Anaondoka.
Anaondoka.
Sasa sisi kwa tunakwenda kando, maana ule mfereji uko pale mrefu, nakwambia unaingia mimi mpaka hapa. Sasa kama vile anatembea nailoni, naenda naye, umemfunga kama pipi vile. Yaani mpaka huko mbele ndo atakuja kuingia maji. Tukaenda tukaenda kwenda. Sasa kila tunapokwenda ule mfereji unazidi nini?
Kwenda chini.
Kuinama, unazidi kuinama ule mfereji. Unakwenda lakini ule mfereji unazidi kuinama. Akamwambia Bunju, mfereji utakwenda kuna sehemu nyingine sisi tutashindwa kupanda kurudi huku.
Panda. Mm.
Akamwambia kweli maana kadole, akamwambia twende zetu. Alafu kila vile unapokwenda ule mfuko unazidi kwenda speed, kwa sababu ile maji ya mimi yanaina zidi kwenda speed.
Kasi. Inainama.
Nikamwambia Bunju, umetoka yote. Nikamwambia maana kadjole da. Nikamwambia unaona maisha haya watu wanavyoishi. Mimi naye tunajuana, tumetoka Makorora Tanga, lakini watu wanatoka nchi moja huko Nigeria, watu wanauana kama hivi, unaona?
Wanauana wenyewe kwa wenyewe. Alafu anamtupa mwenzao.
Namtupa mwenzie anakwenda anapotea, anaona habari. Bunju anambia la, Manikadjole siwezi amini. Alafu Manikadjole kwa mferejini ulikuwa unakaa nini? Nikamwambia njoo uone machata yangu. Nikampeleka ile sehemu nilikuwa na ile spray color, nilikuwa napuliza naandika Rastafari Manikadjole.
Inalala. Mm.
Nimeweka machata mingi tu mle mferejini yapo mpaka kesho.
Na mpaka leo bado yapo hapo. Eh?
Na kama mtapata siku
Sasa hapo ndio ungemkumbusha kwamba siku zile ulipofanya ile issue ya kumpiga jamaa, ulimwambia kwamba mpaka ulisababisha
yote nilimwambia, nilimwambia wewe ulipokimbia, wewe ulipokimbia Jozi, mimi ujue ndio humu ulikuwa chimbo langu Nikamwambia la, Manikadjole, nikamwambia humu ndio ulikuwa chimbo, ndio house yangu hii.
nilikuwa naishi. Eh. Mm.
Naona pale juu, angalia amegongelea kibao. Mpaka leo kile kibao kipo, nimekipigilia na misumari ile ya zege na kando na ikamshumaa pale juu.
Mm. Mm.
Ndio unaona ile Yaani humo ndio ulikuwa geto kwangu. Anambia Kadjole mtu mbaya sana. Yaani humo ulikuwa unakaa peke yako. Yaani hata wewe unaweza mimi kuniua na ukanitia humu nikapotea. Nikamwambia mimi siwezi. Siwezi kitu kama hicho mimi hata siku moja.
Kwa hiyo ajiona yeye ana roho mbaya yule.
Nikamwambia mimi siwezi kitu kama hicho. Bunju unajua watu wengi walijua ana roho mbaya mpaka wakaja kumuua, usio eh?
Mm.
Lakini alikuwa hana roho mbaya, alikuwa smart tu.
Bunju eh?
Sema akijiwa na ile ya rosto akiwa hana kitu sasa ndo anaenda kupora kwenye kwa mapusha kule unga uvute.
Mm. Ndo anabadilika. Mm.
Lakini alikuwa hana roho mbaya hiyo, hajawahi kukaa pale kepu, mimi nipo, labda akawahi kumuua mtu kufanya hivyo, hajawahi hata siku moja. Lakini yale matukio yamempelekea yeye kuonekana ana roho ngumu, ndio maana watu wakaamua kumfanyia vile.
Ndo mbaya.
Unaona Manisefu, kaambia twende zetu juu.
Mm.
Basi tukatoka pale, tukavuta ile zege la pale juu, tukalizusha. Kutoka pale tunavuka nyenge tu. Tukaja kwenye gari, tunakaa kwenye gari, gari ya polisi inakuja. Nikamwambia mnaona haya, tuombeni Mungu. Hao wakapita. Wakaenda zao. Nikawasha gari utaratibu makili, tukaenda kuna bongo mmoja anakaa anaitwa kina Sofia, makaladi hao wanaitwa kina Sofia, mwanamke hapo wabongo wako hivi wanauzwa unga hapo.
Mm. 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 Mm.
Tukaenda pale mtaani kusalimiana na ndugu zetu nini hapo.
Usiku huo.
Hiyo ilikuwa saa mbili mbili tena, hiyo inaenda saa 3.
Mm.
Tukaenda pale tukaenda kuangalia, tukaongea nao. Saa 2 inazidi hata saa 2 inazidi saa 4 saa 5.
Mm.
Tukaenda tukakutana nao ndugu zetu, salimiana sana, tukanunua unga wa pale. Najua mteja alivyokuwa na akili yake.
Mm. Mm.
Unga nao, lakini akienda sehemu nyingine aweza kaona huu pengine mkali zaidi ya huu niliokuwa nao, basi anatoa hela ananunua, na huku anao unga.
Mm. Ndio nao
Tukanunua unga pale tena. Kwa wanarunda zetu buku letu, basi tukawasha gari au kaingia highway ile, tukarudi zetu buku letu. Buku letu pale mtaani kukaa dakika moja tu, wale hao wamekuja wale wa Nigeria wale wenye gari.
wenyewe gari. Mm.
Vipi bwana? Naambia fresh tu. Vipi? Bongo man. Salimiana nao nini piana sana age. Wakatoa tena buku wakatugea. Alafu ambia poa. Lakini vile mimi ninavyoangalia hivi, wenyewe hata kuniangalia hivi wanakuwa hawakupenda, yani vile ninavyoangalia hivi yani juu ya kuwa tunacheka nini wenzangu wanacheka, lakini mimi sipo katika ile hali ya furaha.
Mm. Hawataki. Modi ile.
Kaangalia hapo bwana, siku nyingine. Okay my bro, Bongo man, right Bongo man. We'll see another day. Ambia okay. Jamaa mmoja tole anaitwa Uche, mtu wa huko huko makabila ya Kinigeria, sijui Aibo huyo. Nadhani ni Aibo wale. Na Kinigeria kuna makabila sijui manne matano huko, makabila makubwa.
Mm. Mm.
Okay, okay. Sasa ndio ule Ngulego ananiambia, bwana anakaa eneo hii Satini kule pia wanauza madawa kule, madawa ya kulevya.
Nakuelewa.
Anambia poa. Tumekaa ndani, nikamuuliza Ngulego, wewe ule mzigo ulikuwa unajua mzigo gani? Kumbe Ngulego alikuwa anajua.
Anajua.
Na akaniambia somebody die. Ras Kadjole. Nikajua mimi kwamba huyu alikuwa anajua, yeye hakutaka kutuambia sisi, labda sisi tunge
Anajua sema alikuwa anaficha tu. Kataa.
karudi pale saa 4 usiku, nikachukua hela yangu nikatia mfukoni. Tena usiku ule ule nikaona unga pia nilikuwa nalo kuja kununua pia kidogo kule, pia tuliponunua tena pia unga utakuwa kidogo, kwa sababu tumekaa pale pia tumevuta karibia nusu saa. Nikamwambia Ngulego, bwana ni Scotinian Y9 Y19 naenda kuchukua unga. Sasa natembea kwa miguu mpaka kule, nikaenda kununua unga tena shilingi 1000 peke yangu. Nikajirodi, nikaja pale nikawaacha. Nikaenda zangu Haidaville Police Station pale, Mining Bag ile police station. Maana police station barabara hii hapa inapita taxi. Basi haisi hizo zikaja. Nikapanda haisi nikarudi zangu Rylands. Lakini ile Babu Sefu,
Mm.
ile sababu ya kufungua kile kichwa kukumwangalia yule jamaa, basi ile picha ilikuwa inanijia mara kibao.
Mm.
Hata Ibongo kuna siku naweza nikalala tu Kanijia picha ile.
Yule jamaa.
Mimi nishanijia picha kwenye njozi, au sio? Namfungua yule jamaa hivi, alafu naye akafungua kwenye njozi.
Macho. Da.
Alafu akaniuliza unaenda kumtupia nini? Basi unaambia nakurupuka mwenyewe. Najiuliza. Mpaka leo Babu Seif, yani naweza nikalala nikajisahau, zikapita siku, alafu zikaja zile memory za kule. Nikajikuta nanijia.
Picha ya mshikaji. Alikuwa bonge bonge.
Kwa bongo tena ana mashavu vizuri tu Babu Seif. Yani yuko vizuri tu.
Da.
Kwambia ana suti yake fresh, tai, kila kitu.
Sijui amemuulia nini jamani.
Kavaa viatu vizuri tu, moka chini kavaa. Nikasema maisha haya huku Babu Seif, ndio maana ukiniuliza bwana vipi South Africa, huwa nakwambia mimi Babu Seif South Africa sasa hivi nanitia kama uoga fulani hivi unaniingia yani. Yaani South Africa nataka nikikanyaga safari kama safari na kwenda na umri huu niwe na kazi zangu maalum ambazo nazifanya yani.
Maalum.
Sio kujiunganisha tu na makundi yoyote ya wabongo nini kukaa nao hivi nini. Kama sasa hivi ninavyokwenda South Africa inaharibika sana. Watoto wanapigana pigana risasi ovyo tu, wao kwa wao, adui mwingine wao wanauana wao. Sile juzi nakwambia, umemwona yule jamaa anachangiwa, anataka kuletwa Kinondoni, na kaenda kudai hela yake. Alitoka Mozambiki akampa mtu kazi, yule mjomba akaenda wapi? Joburg na ile kazi. Sasa yeye katoka Mozambiki kaenda Jozi kutaka kumuomba kufuata ile hela yake, ndio imekwenda kumuua.
Hela
Na hiyo ndo mara nyingi sana inatokea.
da
Sasa yeye alipotoka Mozambiki alijua kama ilivyo Mozambiki ndo lakini kumbe alitakiwa na yeye anapotoka huku naye awe tayari kishabadilika nafsi, au sio bwana?
kule.
Uende kule tena kwa rafiki yako, unaenda kule kwa adui.
Yako.
Sasa yeye kaichukulia, mimi naenda kule kwa ndugu yangu bwana, yule ndugu yangu ninayemjua mimi. Ndio ile.
Kafika kamaliza
Kapigwa risasi, mchezo kuisha. Sasa anatakiwa ukaenda kule sasa na wewe alafu umfuate kinini nini, yani na wewe unamvizia.
koki.
Alafu utakapomkuta hapo hapo ndo unamchukua sasa. Yaani hatoi tena mguu mmoja kwenda pale wala kwenda kule.
Da, maisha ya South Africa ya kinyama kweli,
South Africa achana nayo brother Seif. Achana nayo.
hayana utu kabisa na roho.
Hamna kabisa binadamu, yani hamna. Tena nakwambia man Seif, bora anayelala nje South Africa anaweza kaishi miaka mingi kuliko wewe unalala ndani.
Sijakuelewa bado.
Bora anayelala nje anaweza kaishi miaka mingi South Africa kuliko nje.
Nje nje kama nje
Kama nje hivi analala pale kwenye mti, analala sijui pale kwenye banda, anaweza kaishi maisha marefu kuliko wewe unaishi ndani ya nyumba una vitu vyako kama hivi.
mara moja kuuliwa.
Sababu watu wanakaa wana mind mbona maisha mabaya, lakini mbona Babu Seif yuko pale mtaa ule pale, mbona anatembelea gari, ana maisha mazuri na biashara, unanielewa hicho kitu Lakini yule analala nje yule anaonekana skoteni tu huyu, ana nini, ana chochote huyu, si skoteni tu huyu.
Ana
Watu hawana habari na
na wewe. Da, mambo South Africa hatari.
South Africa mbaya Babu Seif, yani bora analala nje anaishi, anaweza kuishi vizuri. Ndio maana watu wa pale wenyewe ndani ya nyumba kama hivi, ujue kama wako watu watatu wanne ndugu, ujue kila mtu ana bunduki. Na akiingia kwenye gari mule ujue anaingia na bunduki. Huyo anatoka tena, anatoka bunduki kwa hapa kwenye mlango, imeshalodiwa. Na drive huko anachungulia tu. Yaani aamini.
Sio tunakuwa tuko huru.
Ya. Yaani aamini, yani sometimes pia anaweza kujikuta anampiga mtu kwa kushtuka tu. Wala yule mtu hana habari na yeye wala nini. South Africa mtu anaendesha gari alafu aje na pikipiki yako ovyo, unataka kuchomeka chomeka ovyo, yani unaweza ukajikuta unayambavu.
Overtake.
Kwa sababu unamtia mtu wasiwasi, anataka kupenya, anataka ana nini huyu? Ukuta mtu ana Huyu anataka kupenya, ana nini, ananiwahi mimi au vipi? Anakuchungulia.
Hapa anachomoa hapa na.
Kumbe ana wewe, kumbe una haraka zako tu, unataka upite tu ovyo ovyo. Ndio ilivyo yani ile nchi. Na ile ni mipango ya kaburu kuwatengeneza wale watu weusi wasiishi kwa amani. Ndio maana nawauzia tu bunduki hii bei rahisi, kwa sababu viwanda vya makaburu.